Unajua tunaongea haya kwa uchungu kwa sababu mmelizwa sana. Vilio vya mabinti ni vikubwa. Mchungaji, niombe nini? Rafiki yangu ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Sasa angeniacha tu hivi hivi. Amekuachaje? Amenichezea. Sasa wewe ulikubali kuwa uwanja, sasa mimi nikusaidieje? Kwa sababu kama ulijitunza, alikuwa rafiki tu ambaye hakugusa mwili wako. Hata akikuacha huna shida. Amekuacha salama. Unasema nilimpa moyo wangu. Jinga wewe. Ulikuwa unampa moyo. Unampaje moyo? Biblia inasema tumpende Bwana Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, nguvu zetu zote. Hasa kama moyo wako wote ulimpa Mungu, huo wa kumpa huyo ulitoa wapi? Ngoja nikwambie, mpende kijana, moyo baki nao. Ndio maana siwafundishi ukatili, lakini ukimpenda huyo mtu anayesema nakupenda, mpende kwa asilimia kidogo, zingine nyingi baki nazo, useme na kuchunguza, ili siku akienda asiende na hisia zako na feeling na kila kitu. Unampenda mtu mpaka unapitiliza, mpaka Mungu apate nafasi. Yaani kila wakati unachati naye tu, hey, mbona umechelewa kujibu? Hapo amesema umechelewa ni dakika 5. Yaani wewe unapiga simu unapata hela, unanunua nani muda.